Naitwa na jina ya Deogracias Siabo Kujabo. Niko mfanyakazi wa hapa Centre de Sante Command, watu wanazoea kuita Caritas. Wananchi wanapasha jua ya kwamba kuna mkono ka muhimu juu inawaepusha na magonjwa fulani fulani kinyengepasha kuwapitia kuhusu asipo kunawa mkono. Kuko magonjwa hata magonjwa kinye tunasema wakati wanapasha jua, kuko magonjwa sawa kolera na kuko magonjwa sawa yenye tulitoka hapa juzi kwa ndani, iko magonjwa sawa Ebola, kuko magonjwa sawa COVID-19. Ile yote iko magonjwa kinye napasha kupitia mtu kwa kufikia mwingine kufatana na kutokunao hata mkono vile hata kutiare wakati ya epidemi pale kuko kizuizo kabisa yenye na husike watu wapatiane mkono, mambo ya kusalimiana yote juu unajua mkono ndio inabeba mambo yoyote kwenye hakustahili kuyafikisha kumwili, mkono ndio naifikisha. Pengine po na kingine kinye au napasha afikia mtu pasipo yeye kupenda, me mkono ndio inabeba yale yote. Kuhusu kuna mkono kuko wa vyombo fulani fulani yenye nabidi ikuwe pa nafasi ya kikundi ya watu, hata pa nafasi ya kituo cha afya, hata kwa ofisi mbalimbali yenye nabidi ikuwe. Tunasema kwa mfano vyombo sawa ya kunawia, kuko na napasha wezekana mtu akuwe na kambeketi, mbali na mbeketi akuwe ndani maji safi, mbali na maji safi tunakuwa na namna kupata sabuni ya mbegu, au kama mtu hana namna kujiweza apate sabuni ya mbegu, asikose basi hata majifu kidogo kwa ajili ya kushafisha mkono. Ile ndio vyombo fulani fulani yenye nabidi ikue. Kwa mfano kama huko kwako kunyumba, mbele ya kuanja kazi ya nyumba sawa kwa wamama, sawa mbele ya kutayarisha chakula inabidi anao mikono, mbele ya kukula anabidi anao mikono, wakati anaenda kucho toka kucho anabidi anao vile mkono. Kwa wamama wale wenye wako na watoto wachanga, nao pia na wahusu kwa ajili vile kwa kuepusha na hata mtoto. Unajua wakati mtu anafaa kazi natoka yasho, ila mara inabidi mbele ya kuleta mtoto anyonye, anabidi ashafishe namna gani anashafisha maziwa kwa ajili ya kuleta mtoto, na yeye vile ashafishe mkono yake mbele ya kukamata mtoto na kumnyonyesha. Kwa wakaji wote haombi wasikie tu ile ujumbe sawa vitu tu ya kuyapita, inabidi wafae pratique kwa ajili yale ndio inatuepusha na magonjwa fulani fulani enye lipashwa kutuangamiza na kutuleta hata kwa mambo mengine kinye tungepasha kupoteza hata afya yetu kudunia hii hapa.